Assalamu alaikum. Tunafanya kozi ndogo kabisa na hii just ni utangulizi wa kozi ambayo tuliifanya miaka ya nyuma, miaka 10, nafikiria ilikuwa miaka 10, 2019, 2018, na alhamdulillah watu walipata faida nzuri sana, na leo tunaamua kwamba kwa muhtasari mdogo tu wa hii kozi kabisa. Sasa ni jina langu kama hapo unavyoona ni Swahili Crypto. Hii ni trading course ambayo ina kipengele vinne. Lakini kabla tujaendelea tusome disclaimer kwamba hii ni just ni video, ni kwamba kwa entertainment education, na kama mtu anahitaji financial advisor basi atafute professional. Hii ni kwa sababu ya education and entertainment. Katika trading tunaona kwamba kuna tofauti ya watu tofauti jinsi wanavyo trade. Wengi wanajua kwamba hii indicator hii indicator hii, lakini kuweka ile system kabisa ya kwamba akatrade na akapata faida inakuwa ni ngumu sana, na video nyingi kwenye YouTube au sehemu nyingine mtu anapata au mtu anafanya course ananunua, lakini still bana matokeo yake yanakuwa tofauti. Sasa tunataka kufanya kwamba jinsi gani na process ambazo anahitaji kuenda nazo katika akili yake. Kila kitu kinahitaji foundation, okay? Na katika trading muhimu ni framework. Framework ni muhimu sana kwani inakurahisishia wewe jinsi ya ile kazi unaoifanya au jambo unataka kulifanya linakuwa lina mfumo maalum. Ina maana lazima mfumo wako maalum uweke kutokana na malengo yale ambayo umeyakusudia. Na malengo kawaida ya kila mtu ana jicho lake, ana macho yake, ana jambo lake. Mimi naweza kuwa na strategy yangu ambayo ni nzuri na ninafanya na nafanikiwa, na wewe ukaiona ukaniambia, ah, hii strategy hebu ngoja na mimi nichukue. Lakini ukifika pale ile strategy ile ile, lakini wewe hufanikiwi, mwenzio anafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana upeo wake na experience yake ya maisha. Na maana ile experience ile maisha yake na uwezo wake aliokuwa nao inamfanya zile decisions zake za kununua na kuuza zinakuwa tofauti kutoka mtu mmoja na mtu mwingine. Ina maana tatizo sio kwamba ni strategy au tatizo sio indicator au tatizo sio price action, na tatizo ni ile mfumo kamili ambao una kutoka A to Z katika process yake ya kununua na kuuza. Anajua kile dream yake no? Msemo huo ni future belong to those who believe in the beautiful of their dreams. Ushaona? Lazima uwe na upeo, lazima uwe na dream yako, lazima uwe na malengo yako ambayo unahitaji yatafanikiwa katika ile unachokifanya. Na kama unachokifanya unataka kufanya trading kama cryptocurrencies au stock market au kitu kingine chochote au forex, lazima uwe na malengo na malengo yapatane na ile reality. Ushafahamu? Kwani wewe ndio unafahamu, basi lazima uweke reality ya lile jambo unataka kulifanya. Sasa katika trading tunaona kwamba lazima kuweko na framework, na mimi nimeweka hii kozi katika vipengele vichache. Kipengele cha kwanza ni framework ambayo unatakiwa wewe kwanza kujua market structure ya kile ambacho unachokiingia. Kwa mfano kwamba unataka kutrade, lazima ujue market structure, unaingia wakati market structure ya ile market iko vipi. Sasa nikisema market structure, ina maana kwamba mtu anahitajika awe na tools au awe na mfumo ambayo utaweza kumuwezesha yeye kwamba akaona ile trade, akitizama ile chart ambacho anataka kutrade akajua kwamba mimi hapa ni market structure gani na nini nayo. Sawa? Na la pili ni area of value. Area of value. Na area of value ni zile area ambazo umezigundua kwamba hizi area hizi watu wengi wamezitupia jicho au mambo mengi yanatokea au unategemea kwamba price ita react katika ile sehemu. Baada ya kujua kwamba market structure kwa mfano iko juu au chini au inaenda sideway, basi lazima ujue uweke pia area za value. Once ushakujua area za value, ushafahamu, ambayo ni kwa mfano support or resistance, ushafahamu, basi utahitaji entry triggers. Entry triggers ni zile sehemu au ni tools au mfumo ambao utakaouweka utakao kufanya wewe kuingia katika ile market. Na maana ukisha kuiona tu hicho, basi wewe inaingia. Na maana hivi vitu vinaambatana: market structure, area value na entry trigger. Once ukipata entry trigger, Lazima uwe unafahamu exit pale unapotokea. Je, mimi nitatoka hapa kama hii trade itakubali vile nilivyokubali nilivyoiona na nilivyokusudia, na kama itakwenda tofauti na kile ambacho nilichokusudia, basi mimi nitatoka sehemu hii na nitakubali kwamba mimi nimeshindwa. Ina maana framework tukizungumza sisi katika hizi kozi zetu au katika mafundisho yetu, na ukitizama chart ziko nyingi kwenye Twitter nimeziweka au X now. Market structure ni vipi, inaenda juu au inaenda chini, inakwenda na area value, sehemu gani ambazo nitaisubiri hii market fike ili nipate kutizama kuingia, ambayo nahisi kwamba itapatikana entries. Cha tatu ni entry triggers, ni ambacho nikikiona ikishafika katika ile sehemu ya value au area values, basi nikipata trigger yangu basi mimi naingia. Cha nne ni exit, ambacho mimi nitatoka na profits, kwamba nitaweka ile design yangu ya profit. Maana hii ni framework, ina maana kila kati ambacho wewe unachokifanya lazima kiwe kinaendana na hiyo framework. Ni position size, ushafahamu size ya ile capital yako ambayo utaingiza katika hiyo trade, kwamba utaingiza $1,000, $100,000, au ushafahamu, na ni position ngapi, maanake utachukua ngapi, maanake 20, 40. Ina maana ile decision ya kwamba wewe kiasi gani ya ile market ambayo utakayonunua, mbili, tatu, nne au tano au elfu, hiyo utaweza kujua ukiwa una formula maalum ambayo inaweza kukukalkulisha wewe ikakujulisha position size ambayo utakayochukua kwa ile trade. Ili hii yote inadili na mambo ya risk management na ambayo ni topic tofauti. Hizi vipengele vyote kila moja ni topic complete ni yake ambayo inatakiwa mtu aifahamu kabisa vizuri kabisa. Sasa katika market structure, kipengele cha mwanzo ambacho tukizungumza ni market structure. Je, market structure ni nini? Market structure just ni kujua tu kwamba hii market inaenda juu au hii market inaenda chini. Ushafahamu? Na market structure watumia tools ambazo ziko nyingi tu, unaweza kutumia indicators au ukatumia price action. Ina maana hapa wewe umeweka mbili tu, moja ni candlestick, ushafahamu, unatumia tu zile candles kujua kwamba high high na high low, au moving average ambayo ni itaweza kujulisha wewe kwamba oh, hii market ni down. Unachukua inaenda juu chini juu chini, ina maana ikiwa ina build high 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 low, ina maana hiyo itakujua kwamba hii structure hii ni uptrend. Ikiwa inatengeneza series of lower high and lower low, unajua kwamba hii ni structure ambayo inaelekea chini. Ushafahamu? Na pia kuna range structure ambayo kwamba market haijaamua kwamba inaenda juu au inaenda chini. Ina maana katika kugundua jinsi gani ya kufanya market structure, unaweza ukatumia hii just ukatizama without kuwa na indicator, ukatizama tu ukaona kwamba ni hapa ni high high na sasa high high na hii ni high low high low high low. Ina maana inakuonyesha kwamba hii structure ni uptrend. Ina maana kama unajua kwamba hii structure ni uptrend, ina maana kwamba wewe unatizama ni kununua ili kuuza juu, na kama structure itakuwa yani high low high low high low, ina maana ni structure ni inaenda zake chini, ina maana inaweza kujulisha wewe kwamba hii ni structure ambayo ya kuuza. Na ukipata sehemu kama hii ni structure ambayo kwamba hamna high high, hamna high low, ni just high low high low high low. This area ina maana ni area ambayo inakuwa ni consolidations or distribution, ni sehemu ambayo haiko decision. Ushafahamu? Kwa sababu market structure ya instrument or asset or security ni ina milio mitatu au kwa minne, inaenda juu, inaenda chini, inagawa juu, inagawa chini, maana yake ina distribute consolidations. Na kingine ambacho wewe kinaweza kukufanya wewe ukajua kwamba hii ni market structure yangu ni ipi, ni kutumia 200 moving average. 200 moving average rahisi sana. Huu mstari wa manjano ni 200 moving average. Ina maana kwamba ikiwa price iko juu ya hii 200, ina maana hiyo market structure ni uptrend, na kama itakuwa iko chini, ina maana hiyo market structure itakuwa inaenda chini, ambayo unatazama kuuza, na kama hiyo market structure ni ya juu, 200 moving average, basi hiyo itakuwa ni uptrend, na kama 200 moving average line is above the price as you can see here, basi itakuwa ni downtrend, na maana utatizama ni kuuza. Ina maana kwamba tushajua kwamba bwana hii market ni uptrend na hii ni downtrend. Ina maana kama mfano hapa ni uptrend, ina maana sasa hapa kinachofuata ni kujua area za value ya hii market, area hali gani ambacho unategemea kwamba ile price ita change direction au probability ya wewe kufanikiwa. Ni area za values, ukatumia ni support and resistance. Ushafahamu sehemu za support and resistance ni kama tunaona kwamba sehemu hizi support and resistance ni sehemu ambazo market au price zinaheshimu. Ina maana hizi sehemu tunategemea kwamba price ita react. Kwa mfano maanake support, unajua kwamba support itafanya kazi yake kwa 70%. Ina maana kama 70% support itafanya kazi yake, ina maana only 30% ambayo inaweza ikavunjika. Same as resistance, maana hizo sehemu hizo zitakuwa ni support and resistance, hizo sehemu zitakuwa ni sehemu za area the value. Ina maana mimi nishajua kwamba ni market ni uptrend na area za value zangu nishaziona, ina maana hapo ninaweza kuchukua trade kutokana na hizo sehemu. Kitu kingine ambacho tunaweza kutumia kwa kujua area value, tunaweza tukatumia baada, mfano ni 50 EMA exponential moving average. Ina maana 50 EMA ni hii ya kijani hapa kama unavyoiona. Ushafahamu? Tukatumia hii as a, ni area value. Ina maana price ikifika katika hii line ndio sehemu za area value. Kwa mfano umeona hapa vizuri kabisa price imekuja imevunja hii, imekuja imetest hapa, ime confirm this support. Ina maana support hapa, ina maana wewe unapata hii ni area value, ina maana umeisubiri ikifika hapa, kama utapata entry trigger then unachukua hii trade na unaona imefanikiwa, imeelekea juu na imeweza kufanikiwa vile ulivyokusudia. Ina maana ni area value ni very na kitu ambacho nataka usubiri, kwa sababu market ni bora uisubiri kuliko market wewe ukareact, kwa sababu market ni 24/7, huku wananunua, Wachina wanaamka, Waingereza wanalala, Afrika wanaamka, unaona watu time zote market ipo inaenda. Ina maana wewe huwezi kuanza kachesi na kinachotokea kila wakati. Unaweka market structure yako, unajua kwamba area za value ziko wapi. Sasa paka ile price ya ile instrument, kwa mfano unachukua Bitcoin, ina maana unajua sasa price fulani ikifika unaisubiri, ikifika pale unaganda kwenye kioo, au kama una kind of bot unafanya automatic process ya kubuy na kusell. Ushafahamu? Sasa tukisha kupata area value, nini entry trigger? Entry trigger ni just kama unaweza kutumia ni candles, patterns, ushafahamu? Doji, engulfing, pin bar, inside bar katika sehemu ya area value. Ina maana zile sehemu ambazo ziko area value ukapata hizi candles, inside bar, basi ukipata ile, ina maana hiyo ni entry trigger, unachukua trade yako bila mashaka. Ina maana ukiona tumeanza market structure ni high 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 low high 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 low, unajua kwamba hii market structure ni up. Price imekuja kwenye support, unaona imeingia. Haya, umepata nini? Inside bar ikivunja kuendelea juu, you are have entry trigger, unachukua bila wasiwasi, hiyo trade yako imekuwa imekamilika. Na pia entry trigger unaweza kutumia ni 5 na 10 exponential moving average cross. Ina maana wewe ukawa area value ile market ishafika on top of 50, halafu unatizama kwamba exponential moving average ika cross 5 na 10, basi kama ina cross juu unachukua entry for long, kama ina cross chini structure yako ya chini basi unauza. Kwa kusema kweli, hii kozi kila kipengele kinataka ufafanuzi zaidi, kinataka mambo mengi, lakini hii just kwamba kukupa tu kwamba kwa ufupi jinsi ambayo kwamba watakiwa uwe nayo. Sasa tutachukua mfano hapa, vitu vyote ambavyo tumevizungumza vimekamilia. Sasa kama hapa tumeona hiyo, tumeona hii kwamba hii market structure hii ya ilikuwa ni ya kwenda uptrend. Long term structure ni uptrend. Lakini sasa hivi tulikuwa ina pull back, inashuka. Ina maana sasa inashuka na sisi tunaisubiri kwenye zile area of value. Sasa tulijua kwamba market structure ilikuwa ni kwenda juu, Na sasa inashuka. Sasa tumeweka hizo mitego yetu. Baada ya kureact hii structure ilivunja, lakini haikuendelea. Tukaichukua hii trade hapa, na hiyo trade tukachukua na tukategemea kwenye hii structure hapa, hii line, trend line as a take profit. Lakini baina ndani ya humu kunakuwa kuna hizi structure tofauti ambazo tumechukua faida. Ina maana wewe umechukua trade, umeingia hapa, profit, exit. Ina maana hapa tupata entry na exit ni all the resistance zile kwa support, ina maana resistance, kila resistance tumeanza kupunguza kile kilichokuwepo. Naona hapa hii structure hii, na wewe unajua kwamba hii structure sasa hapa pana sababu kubwa ya kwamba kuhold, na umetoa kila kitu na unasubiri structure. Sasa umeona, na pia umeona hii size, hii ni position size na hii ni size ya stop loss na hiyo gain. Sasa na kipengele cha mwisho ambacho tulikuwa tunakisubiri ni exit. Au vipi tunaweza trade? Na hizi trade ni just kama tulivyofahamisha kwamba una take profit na una exit, inategemea na kile unachokipanga. Ushafahamu zile support zote na resistance au zile area za value ambazo kwa ukizitizama kushuka chini zinakuwepo juu zinakuwa resistance. Support ina change kwa resistance na resistance inaweza support. Mfano tumeona hiyo market structure ni uptrend. Ushaona? Ina maana hapo hiyo market structure ni uptrend, break resistance, ushafahamu, inakuwa chance support, unachukua trade. You keep doing that, keep doing that, keep doing that. Ina maana kifika hapa ime form resistance, unaona price imekuja zake chini, unasubiri, ushafahamu, imekuja kwenye support hapa, unanunua. Ina maana hapa unaingia na ukitoka, unaingia na unatoka mpaka unaona vizuri kabisa kwamba ile completion ya structure umeiona. Ni mfano mzuri, unaona support, unaona resistance, unaona zinapovunjwa. Cha mwisho ni position size, na position size ni size gani ambacho unaweza kuriski wewe katika ile trade. Ushafahamu? Maana risk amount na kwa mfano mtaji wangu ni 1,000. Ina maana mimi kila trade siko tayari kupoteza zaidi ya 1% au 2% ya capital nzima. Ushafahamu? That's a risk amount. Sasa risk amount ni tofauti na position size. Risk amount ni ile risk ambayo kwa kila trade uko tayari kupoteza mtaji wako, 1% ya mtaji wako, 2% ya mtaji wako, 3%, sio zaidi ya hapo. Kama mtaji wako ni 1,000, ushafahamu, basi wewe 2% ya 1,000 ndo maximum per trade. Sasa hiyo kuna sasa unatakiwa uwe na risk amount, udecide risk amount yako, entry trigger ambayo ushaipata kule nyuma na stop loss yako ambayo ushaiweka. Na maana kwa mfano tukichukua entry, that's ninakusudia ni stop yangu. Sasa zile hizo coin ngapi nizizinunue hapa hapo, sasa ndo hesabu yake ndo hii tunaoizungumzia. Ushafahamu? Sasa chukua kwamba unachukua the risk amount unagawa na ile stop loss yako. Kutoka unapoingia na stop loss yako unaweza kupata ile amount ambayo ngapi uingie, kama ununue coin 100, ununue 1,000, ambayo hata ukipoteza, ukitolewa kwa kupoteza au you lost, lakini still unaona wewe unapoteza just 2% au moja ya ile capital yako, kwa sababu jambo la mwanzo wa trader ni kwamba ni preservation of your capital. Ushafahamu? Unataka kesho uje tena wewe kwenye mapambano, na maana mapambano wewe kuwa una risk only 2% of your capital. Ina maana hapo kwa kila trade, ina maana utachukua trade nyingi sana zitokee, upoteze ili wewe uanguke. Lakini tu ukiingia tu kichwa kichwa, basi utajishtukizia wewe trade moja mbili, ushasafishwa, ushasafisha account yako, huna pesa tena ya kuingia. Ushafahamu? Huwezi kushinda bila kuingia, lazima uingie mapambanoni, na mapambanoni yanataka pesa, yanataka capital, na maana hiyo lazima upreserve, na njia pekee yake ni kujua hizo position size na kuhakikisha kwamba unafahamu yote. Kwa zaidi njoni kwenye SwahiliCrypto katika X na pia chart tofauti kila siku, mfano na technical zaidi utapata as long kwamba utachukua tu mfumo huu mdogo tu nilokuonyesheni ukajua structure, basi wewe ukitazama chati zangu tutazama structure, tazama position area ambazo mimi niliziona kwamba hizi ni area for interest na wapi nimeingia na wapi tumetoka, na kwa hilo tu basi unaweza kufanikiwa na ukaweza kufanya vizuri kabisa. Sina zaidi hapo.
Tutaonana tena na kila kichi kipengele tutaanza kukifanya, tutafanya mifano mingi zaidi ili kila mtu apate kufahamu. Assalamu alaikum.